Mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prison zimetamatika kwa mnyama Simba kuondoka na alama 3 na magoli 3. Tuanzie hapa, mmefurahi kurejea kileleni?
Kwetu sisi Simba kama ni faraja, ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona namna ambavyo tunapata point 3 na kwenda kuongeza kwenye ligi ya NBC. Licha tu kupata point 3, lakini burudani kila mmoja kaiona, entertainment kila mmoja kaiona, football imechezwa kiuhakika. Kiukweli tumeenjoy kama wana Simba, kwa sababu wana Simba tunahitaji tukija uwanjani tupate vitu viwili. Cha kwanza tupate point 3, lakini pila lifanyeje? Lipigwe. Pila limepigwa katika uwanja wa KMC. Wana Simba tumefurahi, tumeenjoy, tunarudi nyumbani tukiwa safi kabisa.
Tumemwona leo Ladack Chasambi, tumemwona na vile ambavyo watu walivyokuwa wakimzungumzia.
Ni mchezaji mzuri, mchezaji ana talent kubwa. Tunawapongeza viongozi wa Simba waliona uwezo wake na ndio maana wakafanyaje? Wakamsajili kuwepo katika klabu ya Simba. Ndio maana siku zote nasema kila mchezaji aliyekuwa katika Simba ana uwezo mkubwa kuitumikia Simba na kuipambania Simba. Lakini chukua nafasi hii nimpongeze sana kijana wangu Ladack Chasambi kwa kazi nzuri, kazi aliyofanya. Ametuonyesha kwamba amekuwa, kila mmoja ameshuhudia katika hilo. Amepitia katika wakati mgumu sana, siku mbili siku tatu, amezungumzwa sana kwenye mitandao, maneno alikuwa mengi sana, lakini Mwalimu Fadlu ameonyesha imani na mchezaji wake, naye amemuonyesha kwamba mimi na kitu. Hii kuona namna ambavyo mashabiki wa Simba tuwe watulivu, tusiwe watu ambao wakuropoka sana. Pindi endapo wachezaji wetu wanapokwenda kukosea, lazima turudi tuwajenge psychology ili kuona namna ambavyo wanakwenda kuipambania timu. Leo waliokuwa wanasema wako wapi? Waliokuwa wanalani wako wapi? Walikuwa wanataka Chasambi afukuzwe wako wapi? Wataongea nini? Mimi nawaambia siku zote, ni kweli lazima tukubali mpira ni mchezo wa hisia, lazima tukubali mpira ni mchezo ambao unauma sana, lakini pindi ambapo mwana Simba unaposhuhudia kuona matokeo yamekuumiza, basi jaribu kupambana, usiongee na waandishi wa habari, ficha hisia zako. Hii ni namna ambavyo unaweza kuongea ukaja karibu. Lakini tumpongeze sana Chasambi, lakini pia Mwalimu Fadlu kwa kuonyesha kumwamini na amefanya kitu kikubwa, amefunga goli, ni jambo jema. Kimsingi endelee kupambana, apambanie Simba yetu ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Elie Mpanzu leo ameonekana kiwango bora zaidi ligi kuu soka Tanzania bara.
Elie Mpanzu sio leo tu. Leo kwa sababu amefunga, wewe ndio unaona ubora wake. Simba tumeona ubora wa Elie Mpanzu kabla hajaja Simba, na ndio maana tukampelekea document akaenda kusign contract na sisi. Kwa ni mchezaji mzuri, ni mchezaji bora, na naamini ana makubwa Elie Mpanzu atatufanyia. Kikubwa kuendelea kumpa support kama mashabiki na imani inshallah malengo ya Mpanzu atakwenda kutimia. Ninachoamini mimi baada ya kufanya assessment ya uhakika, Elie Mpanzu ni winga bora Afrika Mashariki na Kati, huwezi kumlinganisha na winga mwingine yoyote yule.
Kuna mawinga wapo ligi kuu soka Tanzania bara, hata Young Africans Mikoi Kisugu.
Hayo nasema wewe, mimi nimesema nimefanya assessment.
Kwamba
Ninachokiamini Elie Mpanzu ndio winga bora wa Afrika Mashariki na ya Kati. Mimi sasa kama wewe una winga wako huko Mbagala Mwanamtoti Kimbangulile, siwezi kukukataa. Mimi namzungumzia Elie Mpanzu.
Kati ya magoli 3 ambayo yamefungwa leo, goli lipi ambalo umeiva?
Yote magoli bora kwa sababu ametupa point 3 na anasimama kwenye orodha ya magoli. Yote ni magoli bora kwangu.
Jana
Mikoi Elie Mpanzu, kuna pacha wake kule Young Africans Ikangalombo. Inasemekana kwamba Ikangalombo ni bora sana kuliko Elie Mpanzu.
Mimi nafikiri jambo jema tungezungumzia mechi ya Simba amepata goli 3 katika uwanja wa KMC. Jambo jema tungemzungumzia Mpanzu amefanyaje? Amefunga. Leo unapozungumzia pacha wake sijui familia yao wamezaliwa kama pacha, hiyo mimi sijui. Mimi najua uwezo wa Elie Mpanzu akawepo katika ndani ya klabu yetu.
Kipindi cha kwanza mlikuwa na performance nzuri, lakini kipindi cha pili kidogo kocha alifanya baadhi ya mabadiliko ya wachezaji. Inaashiria kwamba kuna baadhi ya wachezaji wapo Simba lakini bado kiwango chao hawastahili kucheza Simba.
Mimi nafikiri kwamba mpira ni mbinu. Mwalimu anakuja na mikakati kuona namna ambavyo anaweza kupata point. Anamwangalia opponent yukoje. Na ndio maana first half ukiangalia tuliweka sana spirit ya upambanaji mbele. First half mwalimu amepata goli 3, akaona tayari timu imefanya biashara imefanyaje? Imekwisha. Second half akaipoza timu. Akamtoa Kagoma ambaye alimtegemea muda wote kwenda kublock mipira yote ambayo Prison wanafanyaje? Wanaianzisha. Baada ya kuona ameshapata goli 3 na kugundua Prison hawezi kutoka na nguvu hiyo, akampeleka Fernandes Dibora, nia na mazumuni sasa kuweza kuchezesha na kuwatoa kwenye maeneo yao nani? Prison. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sababu alifanya ni sababu tu za kitaaluma vile ambavyo mwalimu anaona, si kana kwamba labda kuna mchezaji alishuka, labda mchezaji kiwango chake kidogo.
Tumzungumzie kwa Shomari Kapombe the way baada ya kuassist mbili.
Shomari Kapombe ni beki bora. Unapomzungumzia Kapombe takriban miaka 12 13 hivi sasa, Tanzania bado hajapatikana fullback wa kulia bora kama Shomari Kapombe.
Mimi naamini ana uwezo mkubwa na ataendelea kutusaidia Simba.
Wachambuzi wanasema licha ya Simba ameshinda mabao matatu, lakini hakudeserve kushinda magoli matatu kwa performance ambayo ameonyesha Tanzania Prisons. Wanasema kwamba Simba ameonyesha performance mbovu sana Mikoi Kisugu.
Siamini kama tuna wachambuzi, sema wasimulizi wa mechi. Uchambuzi ni taaluma. Watu ambao waliokwenda shule wamesoma na certificate wanazo.
Kisugu, Simba hii ni kama inawapa jeuri sana na kiburi, eh?
Kila mmoja anaona uwezo wa Simba. Moja, sasa hivi unapozungumzia timu bora katika bara la Afrika unazungumzia Simba Sports. Mwaka jana ligi ya NBC baada ya kwisha kwenye orodha Simba alikuwa watatu. Tumekwenda katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, timu ngapi? 4. Hivi ninavyozungumza naye mwandishi, imebaki timu moja. Maana yake ni Simba Sports. Haikubaki pale kwa kupigiwa kula, imebaki pale kwa uwezo. Na ndio maana waandishi, tieni dua na sala, mwaka huu iwe isiwe, tunakwenda kwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Iwe mvua.
Mikoi, tulizungumzia hili bwana. Jana kuna mchezo umechezeka, lakini baada ya dakika 90 za leo tumemshuhudia Ladack Chasambi akichangiwa kiasi cha pesa. Jana kibegi pia kilitembea, pesa mlizipata?
Kwanza nazungumza, nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kuna watu wameiba hela za Ladack Chasambi.
Kuna watu
Tunaandaa wanasheria wametamka wenyewe, nyuma mwiko wamesema. Alipokwenda kuzungumza msemaji wa timu, maana yake Yanga ndio imekuwa imefanyaje? Imesema. Na walisema wanachanga pesa. Nimempigia simu ndogo wangu Ladack Chasambi, anasema hajapata hata shilingi. Kwa hiyo tutafuata taratibu inshallah. Mimi naamini haki ya mtu haipotei, atapata pesa zake Chasambi.
Keki imepotea jana.
Wamempa shida ndugu yangu, kapita hapa Masabwina anasema asubuhi kule wanajeshi wameamka kusafisha keki. Kumbe keki ilikuwa miaka 90, ilikuwa na Ladack Chasambi, rangi ya njano na kijani, umechafua viti vya watu maskini. Keki haijalika.